Breez Online TV, the world comes to you.
Dhima ya mwaka huu ni afya ya figo kwa kila mmoja popote alipo, tukiangalia kwanza kinga, kwa sababu kinga kama mgeni rasmi alivyosema ni rahisi kutambua ugonjwa mapema. Tukiutambua mapema tutaweza kuusimamisha, na pale ugonjwa kutokea, fursa ya tiba iwe sawa kwa wote, uko Katavi, uko Mtwara, uko Kigoma, iwe sawa sawa na ukiwa Dar es Salaam. Asanteni sana. Nitaomba wakati naendelea kuongea, hii ni tunabadilishana mawazo, sio kama niko kwenye mkutano mkubwa sana. Ukiwa na lolote, tafadhali nyanyua kidole wakati wowote ule. Asanteni sana. Kitu tulicho nacho leo ni nafasi ya viongozi wa dini katika kupambana na magonjwa ya figo. Tumetambua watu wa dini kwa sababu gani? Kwanza, wako karibu sana na waumini, na waamini wanawaamini, na wako na jumuiya kubwa sana, kwamba sasa sisi wenyewe tukisema tutakaa mezani tuwaone wagonjwa hatutafika, lakini viongozi wa dini tuna imani na tutaongea hapa kwamba inawezekana kabisa kupeleka hii elimu ya figo kwa wananchi wetu. Nitaongea ili tujue figo ni nini. Figo ni viungo viwili katika mwili wa binadamu. Kama ambavyo unaona, hii ni figo ya kushoto, hii ni figo ya kulia. Figo ya kulia iko chini ya ini hapa, na figo ya kushoto iko chini ya bandama. Kila binadamu anazo mbili, lakini nisisitize tu, kuna wachache wanaweza kuwa na figo moja na wanaishi vizuri tu, kwamba mtu anakuja kutibiwa, wanampiga x-ray, wanakuta ana moja, lakini anaendelea. Kwa hiyo na hapo mbeleni nitasema mwingine amekuja anasema nataka kutoa figo kumpa ndugu yangu, unampima unakuta ana moja, unamwambia hiyo inakutosha, anaendelea. Sasa niseme kazi za figo ni nini? Kazi za figo ni kuondoa vitu visivyohitajika katika mwili. Kwa mfano, umekula maharage, sio yote yatachukuliwa na mwili. Kuna vitu ambavyo havitahitajika na kwamba sasa vitaondolewa na figo kupitia njia ya mkojo, na kwamba figo zikishindwa kufanya kazi, hiyo inabaki kwa wingi, inakuwa kama sumu na inaleta shida. Ya pili ni kutoa maji yasiyohitajika mwilini. Kwa mfano, tunasema ili uweze kunywa maji ya kutosha, ambapo ni vizuri unywe maji ya kutosha, tunasema lita 2 mpaka 3 kwa siku. Basi wewe ukinywa zaidi, figo itaondoa maji hayo. Kuna madini na kemikali ambazo ziko mwilini na zinasawazishwa na figo. Shinikizo la damu likiwa dogo itaiweka sawa, likiwa kubwa itaiweka sawa. Chembe chembe za damu, uwingi wa damu. Figo ndio kiungo pekee ambacho kinatoa chembe chembe ambazo hutengeneza damu katika mwili. Figo ikishindwa kufanya kazi, damu itakuwa chini sana. Mifupa kama ninavyoona hapa, hatupelekani darasani, lakini huo ndio mfupa unakuwa sawasawa kwa sababu ya figo. Kuna vitu ambavyo ni kemikali ndani ya mwili zina, hapa sio sheria tu kwamba tunaweka balance tu ziwe sawasawa, ndio figo inafanya hivyo. Shinikizo la damu kama nilivyosema, maji ndio nimeonyesha hapa, na kuchuja vitu ambavyo havihitajiki. Kuna aina mbili za magonjwa ya figo. Magonjwa ya figo yako yale ya mshtuko au ya ghafla, tunaita acute, na aina nyingine ni yale sugu tunaita chronic. Ugonjwa wa mshtuko ni ule ambaye kwa masaa machache au siku chache figo inasimama kufanya kazi. Hii inaweza kutokana na kwanza, maambukizi, kwa mfano malaria, watoto wadogo kutapika na kuharisha, akina mama kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, au hata watu wakubwa tu wanapopata ajali. Kingine ambacho tutakiongelea baadaye, tutasisitiza matumizi holela ya dawa za maumivu Kama jamii ya dawa zinaita diclofenac. Matumizi ya madawa ya kienyeji ambayo hayajathibitishwa na wataalamu, na vile vile madawa ya Kichina, haya yameonekana yanatumiwa sana bila kufanyia utafiti wowote na yanaleta shida ya figo. Ugonjwa huu wa mshtuko kama ukipata huduma ya haraka, kwa mfano ile damu iliyopotea ikarudishwa, maji yaliyopotea yakarudishwa, dawa zile zikaachwa, malaria ikatibiwa vizuri, unaweza kupona. Ugonjwa sugu wa figo ambao ndio tutauongelea zaidi, ambao ni ule ugonjwa wa muda mrefu, zaidi ya miezi mitatu mtu anapata ugonjwa huo, na ugonjwa huo unakuja kujitokeza kwenye figo baada ya miaka 10 mpaka 15. Duniani kote visababishi huwa, ya kwanza ni kisukari, ya pili ni shinikizo la damu, ya tatu magonjwa yanayoathiri mfumo wa figo kama tezi dume au saratani ya tezi hiyo, na nne inaweza kuwa maambukizi, kwa mfano ukimwi na homa ya maini. Nini dalili za ugonjwa wa figo? Niweke wazi tu kwamba yale magonjwa ya mshtuko ya ghafla dalili huonekana mapema, nazo tu zinaweza kuwa utakuta, kwa sababu sasa ni mtu ambaye mkojo unapungua kwa kiasi kikubwa, mwili unavimba, anaanza kuvimba uso, miguu, tumbo, mwili mzima, kukosa hamu ya chakula, kichefuchefu na kutapika, kupanda kwa shinikizo la damu, upungufu wa damu na mwili kuchoka. Na nisisitize tu kwamba magonjwa ya figo yanaweza kuchukua muda mrefu bila ya dalili zozote. Figo inaweza ikajikinga, ikajizuia mpaka 75% bila dalili yoyote. Lakini hapo ikifika 75 ndio pale mgeni rasmi aliposema unapoanza kusafisha damu, ndio hapo unakuta sasa dalili zimetokea. Tuje kwenye ukubwa wa tatizo. Kama mgeni rasmi alivyosema, 10% duniani wana tatizo la ugonjwa sugu wa figo, na kila mwaka watu milioni 2.4 wanafariki kutokana na ugonjwa huu wa figo, na watu karibu milioni 2 mpaka 7 hufikia hatua ya mwisho. Huwa ziko hatua 1, 2, 3, 4, 5, na ikifika hatua ya 4 na 5 kwa kweli sugu figo inakuwa imeharibika kabisa na haiwezi kupona, inahitaji figo mbadala ambayo ndiyo kusafisha damu tunaita dialysis, au kupandikizwa figo tunaita transplantation. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba pia hayo magonjwa ya ghafla ya figo ni milioni 1.7 hufariki kwa ugonjwa huo duniani kote. Nimeweka tu kuonyesha bara la Afrika. Tanzania tunaiona iko hapa, jangwa la Sahara ni chini hapa, hapa ni kule juu Morocco, Egypt, wapi. Kama unavyoona wako chini sana. Sisi huku chini ya Sahara tuko wengi, ndio ambayo majedwali haya yanaonyesha. Ni kuonyesha tu kwamba Afrika na hasa chini ya jangwa la
Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani hapa Dar es Salaam, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kusema, na mimi nichukue nafasi hii kuishukuru sana Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuandaa warsha hii ambayo inatupa elimu juu ya ugonjwa wa figo na namna ulivyo ukubwa wake na namna ambavyo tunapaswa kujikinga kwa kufanya mazoezi, ulaji wa vyakula kwa kulingana na namna nzuri. Lakini pia jambo kubwa ambalo tunawashukuru kwa kutushirikisha sisi viongozi wa dini. Ni kweli viongozi wa dini tuna nafasi kubwa, na sisi tunapokea wajibu wetu wa kuwashirikisha waumini wetu ambao ndio wananchi wa Tanzania kwa ajili ya ugonjwa huu pamoja na magonjwa mengine. Na sisi tungewashauri pia viongozi wa hospitali kutushirikisha Sio tu ugonjwa huu wa figo, lakini hata kwa ajili ya magonjwa mengine kama tulivyofanya kwa magonjwa mengine huko nyuma, kwa mfano virusi vya ukimwi na jinsi ambavyo tumeshirikiana. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa na tutaitumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili kuwezesha wananchi kujua ukubwa wa ugonjwa, lakini pia kujilinda na ugonjwa huo na kupata matibabu ya awali ili kuhakikisha tunaondokana na tatizo hili. Na kama alivyogusa mwenyekiti, ni kweli ni magonjwa na magonjwa mengine tuyachukulie umuhimu. Maelekezo ya wataalamu wetu wa afya ni ya muhimu kwa ajili ya afya zetu. Tunaombea ndiyo, lakini pia na sisi wenyewe tuchukue hatua katika kujikinga. Tumegusa kwa habari ya ugonjwa wa corona ambao upo, na kweli hata mimi nilipoingia kwenye hii washa nikaanza kusalimiana kwa kupigana vikumbo namna hii na nini, lakini kwa kweli tunahitaji kuchukua hatua. Wengine wanaombea kwamba usiingie tu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tunaombea usiwepo duniani kote, kwa sababu hatufurahii au wengine wanaougua. Tunaombea magonjwa haya. Sisi kama viongozi wa dini, hilo ndilo ombi letu. Magonjwa haya Mungu atuepushie mbali, ili tuendelee kuwa na afya njema, tujenge nchi zetu, tuendelee kuwa na furaha na amani. Magonjwa yanaleta huzuni, yanaleta maumivu, yanaleta shida. Na sisi pia tusaidiane kama ambavyo viongozi wetu au wataalamu wetu wanasema, pale inapowezekana kuwasaidia wale wagonjwa wa figo na wengine wana uhitaji wa kupata figo, inapowezekana basi tunashirikiana kwa njia hiyo. Jukumu hili ni la muhimu, na kama nilivyosema awali, wataalamu wetu watushirikishe si tu kwa ugonjwa huu wa figo, lakini magonjwa mengine, ili nafasi yetu kama viongozi wa dini tuitumie na kuwaambia waumini wetu ambao ndio wananchi wa Tanzania. Tunaishukuru pia serikali kwa nafasi hii na juhudi ambazo zinafanywa na awamu hii ya tano. Tunashukuru sana. Tunashukuru Wizara ya Afya kwa jinsi ambavyo pia wanaendelea pamoja na wizara nyingine kulingana na majukumu yao, na nafasi hii ni ya muhimu, na sisi tunawatakia baraka kila moja kwa ajili ya taarifa hizi ambazo zinakuja kwetu sisi wote.
Matibabu ya figo yapo yanaisha, lakini kama mtu atakuwa amechelewa kucheki afya yake, tatizo likiwa kubwa inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana hospitali ya Muhimbili, mkurugenzi mtendaji na viongozi, timu nzima ya Muhimbili, kwa kuona kwamba sisi viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia wizara na kuwasaidia Watanzania juu ya kulinda afya zao, hasa katika hili tatizo la figo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunamuomba pia Mwenyezi Mungu awahifadhi Watanzania na maradhi mbalimbali likiwemo hili la figo, atuhifadhi pia hata juu ya janga hili ambalo lililopo hivi sasa duniani la coronavirus. Pia tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba lisiingie katika nchi yetu, na ningeomba sana nitumie fursa hii pia kuwaomba viongozi wa dini, jambo hili lisichukuliwe ni kama masihara. Coronavirus ni tatizo kubwa. Leo watu wamekuwa ni kama wanachukulia mchezo, piga miguu hivi, wanacheka, wanafurahi, wengine yani wanachukulia kama jokes fulani, lakini kwa uhakika tufuate masharti ambayo Wizara ya Afya inayatoa, tufuate masharti ambayo wataalamu wetu, madaktari wetu wanayatoa. Jambo la kutosalimiana, kupeana mikono, pamoja ya kuwa maradhi haya hayajaingia, lakini tuzoee mazingira haya, tuzoee haya mazingira kwamba tufuate zile taratibu, hasa katika nyumba zetu za ibada, misikitini, makanisani. Tuonyeshe mfano kwamba tunatii maagizo ya wataalamu wetu wa afya ili kulinda afya zetu juu ya maradhi ya coronavirus, lakini pia juu ya maradhi yote ambayo ni hatarishi kwa afya ya mwanadamu. Ni vizuri tukajenga utamaduni wa kusikiliza maelekezo ya wataalamu wetu wa afya au madaktari wetu. Asante.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.